Toka ndani. Huyu hapa Gerard Silwane akichukua mikoba ya Claude. Kikosi hapa cha APR chini ya kocha wao Samir Abdirahim.
Mabadilishano ya hizo beji tayari zimefanyika. Kogalo hawa hapa na kikosi chao, na yeye amezungumza mechi hizi zinakwenda kuwapa uzoefu wa wachezaji wake, lakini pia ni maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu unaokuja. Filimbi tayari imekwisha pulizwa, mpira ambao umeanzishwa na APR. Jaribu kwenda kutafuta nafasi kutoka pembeni kabisa mwa uwanja. Amani, mpira ambao anakwenda pembeni kutafuta njia. APR anajazwa cross ndani, Watara anakwenda juu. Christian Ishimwe zungusha mpira ndani, kini kwenda kukataa Gor Mahia. Haya, APR wako na mpira, inafika katikati kwenda kupambana William Togu kwenye njia, anaingia nayo, anampunguza mtu Jean Jiribe. Ronald Sekiganda apoteza mpira, jaribu kwenda kushambulia na toa nje. Jaribu kwenda kushambulia mpira ambao anababatiza Watara kwenda kukataa. Kipa anatoka lakini anatoa mpira nje. Aliingia kuweka changamoto kwa Watara Jibril 2020 kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi. 3-1 kwenda kufanya jaribio, mpira ambao unaishia kwenye mikono ya Hernan Abderrahim kwa APR, lakini pia Charles Akono kwa upande wa Kogalo, zaidi ya kufanya foul. Haya, wanafanya makosa sasa, ni Watara Jibril, Jibril Watara, nahodha wa APR anaingiza pasi ndani kwenye nafasi kwenda kufanya kazi nzuri. Kipa alifanya kazi ziada kumzuia Sekiganda. Siraj zungusha ile kona juu kwenye nafasi, lakini kwenda kuweka bao, anatangulia Kogalo. Ni Gor Mahia kupitia nahodha wake Mike Kibwage anawapa bao la kutangulia kwa mpira wa kona ambao umepigwa ndani. Walinzi wa APR wakiwa wamezubana kwenda kumalizia tena mpira wa pili. Hilo ni shangwe si la mashabiki wa Gor Mahia, ni shangwe la wapinzani wakubwa wa APR Rayon Sports ambao wanashangilia kwa nguvu kubwa kuona APR wananing'inizwa bao moja. Alifanya kazi nzuri kipa, lakini mpira ukwenda mbali, akamalizia pale pale nahodha wa kikosi Kibwage kuwapa bao la kutangulia. Haya, Paul Okoth anazunguka, Po anaingiza pasi ndani, kile anakaa vyema Yunusu. Dauda Saidu anapoteza mpira ambao anakuchukuliwa tena, wanaondoka tena Kogalo. Patrick Essombe, bao la pili. Patrick Essombe anawaandikia Kogalo chuma kali kweli kweli. Patrick kwa shuti kali ambayo anashindilia. Rayon Sports wapo kwenye kilele cha furaha kuona APR anapitia matatizo. Chuma ya pili inafungwa, wakifanya kazi nzuri sana Gor Mahia. Ndani ya muda mfupi wanaandika chuma mbili. Mashabiki wa APR wametulia, macho yanawatoka, hawaamini kuona machampion wa ligi kuu ya Rwanda wapo kwenye mateso makali. Aliruka Elnan Suluane, mpira ambao aliukosa mlinda mlango huyu kutoka Msumbiji, na ngome inajaa ndani ya neti. Haya, anatoka mbio mbio kwenda kuondoka Amani kwa Diakani. Jaza ile cross ndani, Dao gusa kichwa, Jackson Jwanga anaweka pasi ndani kumtafuta Po, anakamata kipa Daniel Macheso.
Weka cross ndani, mpira kwenda kuondoshwa. Chukua tena ule mpira haraka haraka, Patrick Essomba! Ya ndani Dauda na mfilimbi ya mwamuzi inakamilisha dakika 45 za kwanza, na filimbi tayari imekwisha pulizwa kuanzisha dakika 45 zingine. Anaachwa chini, mpira bado faida kwa APR, anapitishwa kwa Watara. Pasi tayari imekwisha achwa. Sarifu anajaribu, Sarifu anaucheza kipa anaweka ndani, anapaisha. Wakati ambao rais wa Rwanda namu akiingia kwenda kutazama na anashangiliwa kwa kiasi kikubwa sana Paul Kagame. CECAFA Kagame Cup, chuano ambayo anaidhamini kwa kipindi kirefu. Timu kutoka kwake kabisa Rwanda ikiwa nyuma kwa mabao mawili. Sarifu Sirengo inavushwa pasi, anaingiza pasi chini chini kwenye nafasi ya bao la tatu. Striker mkali kabisa, ingizo jipya la Gor Mahia msimu huu, amesajiliwa hivi karibuni. Paul Okoth anakwenda kukamilisha bao la tatu kwa upande wa Kogalo. Rayon Sport kama ilivyo kawaida, kufurahia matatizo ya APR ni jambo la msingi zaidi kwa upande wao. Paul Okoth anakamilisha kazi nzuri ambayo inatamalizwa na mlinzi wa kushoto Brian Onyona, anapiga pasi ya chini chini na mpira ambao anaukandamiza kwenda kwenye neti za Enan Siluane. APR kwenye matatizo, Gor Mahia kwenye furaha. Gor Mahia 3, APR 0. Kiwanuka anapiga pasi kwenye njia, anajaribu Watara ndani kwenda kuondoshwa, kwenda control tena APR katika eneo hatarishi, anaingiza pasi ya chini, mpira unapita njia ya kuondoka bado ipo, anaingiza cross ndani kutafuta bao la nne. Sarifu Jean Gilbert anacheza cross, mpira unagusa kichwa kinu unaondoshwa ule. Wanapambana tena APR, kipa anakamata, pambana kwenda kuficha ule mpira, jaribu kuweka pasi ya kisigino, mchezaji wa APR anapita nayo pale pale, Hakim Kiwanuka analala na kuchukua ule mpira, mlinzi wa kati vyema kabisa, anageuka Frank Odhiambo, Odhiambo Frank. Haya, inapigwa tena pasa kutambaliza Sarifu Musa, Sarifu anamwacha mtu, anafanyikiwa kingine nani? Sarifu Musa anatoa pasi, weka chuma kingine. Yalianza mateso makali sana kwa mlinzi wa kushoto, aligeuzwa vibaya mno Jiribe kabla ya kukamilisha shambulizi vyema kabisa Lesley Otieno. Sarifu Musa mtu hatari, amemgeuza mtu vibaya vibaya pembeni. Jean Gilbert anaweza kulala akimwota Sarifu Musa, akaona mang'amng'au mazito mbele yake namna ambavyo amemfanya Sarifu Musa Sirengo. Tazama namna ambavyo ameondoka, alimgeuza kama chapati kwenye kikango, akaondoka kacha pasa kutamaliza mpira ambao umekamilishwa vyema kabisa na Lesley Otieno anayeandika bao la nne. Otieno ni usajili mpya kwa upande wa Gor Mahia, usajili unalipa kwenye michuano ya Kagame Cup dhidi ya bingwa wa Rwanda. Bingwa wa Kenya anatamba mbele ya bingwa wa Rwanda. APR 0, Gor Mahia 4. Gor Mahia wapo kwenye matatizo sasa eneo la kushambulia. Anacheza cross nzuri nzuri ndani huku kwenda kukamata kipa Omondi. Wanaipata Gor Mahia wakisaka bao la tano. Alilazimisha Lawrence Juma, mpira ambao kipa alifanya kazi ya ziada Enan Silwane. Jaza ile mpira wa kona kwenye nafasi, andika bao lingine. Bao la tano. APR Wanaruhusu bao la tano. Kipa makosa yake yanamfanya aombe msamaha. Alishindwa kamata ule mpira ambao ulimtoka na kwa mkuta Ebenezer Assifuah, nyota ambaye ameingia muda mchache uliopita na anaandika bao la tano. Kogalo kwenye kilele cha furaha. Kogalo wanawapa matatizo makubwa sana APR. Unamtoka ule kipa, mpira ambao haukukaa kwenye mikono yake na anaumaliza Assifuah kwenye neti za APR. 5-0. Hii hapo aliingia mzima mzima akaenda akagonga kwenye miguu. Mashabiki wa APR wamekaa na lile tambala kubwa ambalo huwa linakunjuliwa kabla ama timu yao ikiwa inacheza, wamelikunja. Hawaamini wanachokiona. Hakim na mfilimbi ya kukamilisha mchezo ndio hiyo ambayo umeisikia, wakati ambao ulikuwa bora na wakati mzuri kabisa kwa Gor Mahia. Walikwenda half time wakiwa na mabao mawili, wamekwenda kuongeza matatu zaidi na kuwapa kipigo kikamilifu APR. Mabao matano Gor Mahia wakifanya vyema kabisa. Kogalo wameanza kwa kishindo, wanataka kuvunja miaka 41 ambayo wameikosa Kagame tangu aliposhinda mwaka 1985. Ni full time ndani ya uwanja wa Amahoro, APR 0 Gor Mahia 5. Muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.